Baba yetu, ukawe nasi tunapoanza, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ukitazama vizuri au kusikiliza masomo yote yanatukazia Yesu kuwa kiini cha kila kitu. Kwenye hii dunia kila utakachokifanya kama huna Yesu hujafanikiwa. Na hii inatupa tofauti kati ya sisi na wasiomjua. Wale ambao wana mali za dunia hii bila kuwa na Yesu hawana kionjo tulicho nacho sisi. Haleluya. Nimesikiliza tangu asubuhi Mama Urio akipresent, ndo niliwahi nikapata kipindi hicho kidogo. Nimemsikiliza ndugu yangu wa ujasiriamali hapa. Wote senta ni moja. Mahusiano mazuri, Yesu awe kiini. Uchumi, Yesu awe kiini. Na waliokuwepo usiku, somo la usiku jana, tukasema kwamba kwa kuwa tunaelekea katika kufanikiwa kwenye mambo yote, yawe ni uchumi, yawe ni familia, tuchunge vitu vingapi? Viwili vile vya jana vile. Cha kwanza ni nini? Kiburi cha kiroho, na cha pili kiburi cha nini? Cha uzima, mali, madaraka, visije vikafikia kiwango cha kutuangusha. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Sasa watu wote waliofanikiwa walizingatia mambo matano ambayo leo nahitaji uweze kuyafahamu. Nimesemaje? Wote waliofanikiwa walizingatia mambo mangapi? Matano. Yaani kila mmoja, huu ni utafiti uliofanyika. Wote, kila mtu alipochunguzwa, alifanikiwa China, alifanikiwa Marekani, alifanikiwa wapi, wote waligundulika kwamba mambo matano haya walizingatia kwenye maisha yao. Na haya nayo ukiyazingatia utafanikiwa. Haleluya. Kabla sijayataja haya, niukumbushe yafuatayo. Sasa mafanikio yanatofautiana kutoka mtu hadi mtu na jinsi ulivyokuzwa. Kwamba wewe ukisikia mafanikio kwenye akili yako nini kinakuja cha kwanza? Na bahati mbaya sana jamii au mazingira ambayo tunaishi yametucondition, yametulazimisha tuamini vitu fulani kwamba ndiyo mafanikio. Ukimpima samaki kwa kupanda mti, habari ya mchana, utasema hajafanya nini? Hajafanikiwa. Lakini ukampeleka huyu samaki kwenye maji, amefanikiwa. Sasa kwa lugha rahisi kabisa, mafanikio ni nini? Mafanikio ni kutekeleza kile ambacho Mungu alikuumba kukitekeleza. Hiyo ndio simple definition ya mafanikio. Shida ni kwamba walio wengi wanafikiri mafanikio ni magari, mafanikio ni majumba. Hivi vyote tunaweza kuwa navyo, lakini sio maana ya mafanikio. Haleluya. Tunaanza kuelewana sasa. Nimesema mafanikio ni kutekeleza kile ambacho Mungu alikuumba ukitekeleza. Sijajua walimu wa watoto walioko hapo watanisaidia kama hiki kitu kinafanyika, mtanisaidia. Kuna kitu nakiita pattern. Pattern ni kwamba unaweza ukampa mtoto vipande vipande vya picha ambavyo havijakamilika. Ukimpatia yule mtoto vile vipande, unamwambia aunde picha. Tumeelewana eh? Puzzles. Sasa hizo ya shida, naongea saikolojia. Kwenye psychology tuna patterns ambayo hii mnaita puzzles. Sawa sawa. Sasa unaweza kupata kapua tu, ukapata kamkono. Sisi wote unavyotuona duniani, wote, haijalishi amesoma hajasoma, wote ni kakipande kapazo katika picha ya Mungu. Haleluya. Kama hujanielewa sema rudia. Yaani kuna mtu yuko hapa kwenye picha ya Mungu ya dunia yote anavyotarajia jamii ya Kitanzania iwe. Kuna mtu yuko hapa yeye ni kapua. Kuna mtu hapa yeye ni kapande kajicho, tena sio jicho lote, ni kapande tu kwenye hilo jicho. Ukisikia ile kauli yangu ambayo ninaisema mara kwa mara na kuirudia kwamba usimdharau mtu yeyote, ni kwa sababu kuna mtu kwenye maisha yako anakamilisha kitu fulani ambacho ukijui.
Na kuna watu wanakuja kwenye maisha yako kwa dakika chache tu, na akimaliza misheni yake anaondoka. Hata yule mchumba aliyekuacha kuna kitu alikuja kukamilisha kwako, ila wewe hujui tu. Sasa mbaya kabisa huyu, aliniumiza. Yaani alitumwa aje akuumize kwa dakika chache ili akuandae kustahimili maumivu ya ndoa mbele. Ili siku ikija kwenye ndoa, mkiki ukitokea unakugharimu kutaka talaka, unasema no, siwezi kuondoka kienyeji namna hii, maana niliandaliwa tayari. Haleluya. Hakuna kitu kinakuja kwenye maisha yako ambacho hakitengenezi kitu fulani. Shida ni mtazamo wako. Haleluya. Namba moja, ili ufanikiwe, tambua unataka nini. Yaani hiyo zingatia kwenye maisha yako. Huwezi kutoboa kwenye maisha kama hujui unataka nini. Na vijana wengi ukiwauliza unataka nini, nakwambia nataka pesa. Pesa. Nilipenda Pastor Mng'ong'o alivyokuwa anafundisha jana hapa, na waliokuwepo walisikia. Ni jana ujuzi kwamba sawa upate mali alafu nipate nyumba nzuri, baada ya hapo. Yaani ukijiuliza hiyo halafu halafu halafu, kuna mahali utafika utagota tip. Utakuja kugundua kwamba kuna vitu pesa haiwezi kununua. Pesa inaweza kununua mtungi wa gesi ya oxygen, lakini pesa hainunui mapafu. Mniambie mapafu yanauzwa wapi? Kwa hiyo unataka pesa ndiyo, jua kuna mipaka pesa haiwezi. Ni zaidi ya hapo. Tambua unataka nini kwanza. Yesu ni mwalimu mkubwa. Ukimsoma kwa mtazamo wa nje, yani wa akili ya ziada, utagundua masomo ya Yesu ni zaidi ya kiroho. Yanatufundisha mambo ya maisha ya kila siku. Anakuja namkuta mtu mmoja pale anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Ingekuwa mimi leo ningemuuliza Yesu, yani huoni kabisa ni kipofu? Mbona unamuuliza? Ni kana kwamba Yesu anasema hivi, kama hajui anachokitaka, hata nikimpa anachokitaka atakiharibu. Kuna msanii mmoja wa Kichina anaitwa, huwa anakosea jina lake, kwa hiyo mtanisaidia kuninyoosha vizuri. Kama sio Jack Chen, Dick Chen. Anaitwaje? Ni? Ja. Huyo huyo. Wanawajua. Yule jamaa ni tajiri, ni kati ya matajiri wakubwa, na napenda kumwangalia kuhusu maisha yake alivyofanikiwa kimaisha. Na siku moja alikuwa anahojiwa, anaambiwa, mbona katika orodha ya warithi wako hujamweka mtoto wako? Umesema ikitokea ukifa asilimia iende kwa yatima, si iende kwa nani? Akataja listi, mtoto hayupo. Akamwambia, mbona umefanya hivi? Akawajibu akawaambia, kama hawezi kutafuta mali zake, hata nikimpa za kwangu ataharibu. Kwa hiyo bora wachukue yatima huko, lakini wa kwangu. Mlisikia Mama Urio akifundisha malezi ya watoto hapa. Kama hujawaandaa watoto wako kujua wanataka nini kwenye maisha, watatumika kutimiza ndoto za wengine. Hey. Unataka nini? Kaa chini, anza kujiuliza. Ndio, nataka pesa ili nini? Nataka gari ili nini? Nataka mke mzuri ili nini? Nataka mme mzuri ili nini? Anza kujiuliza maswali, ndipo utajua kwenye maisha yako unataka nini. Andika andiko hili, Mhubiri 5:10. Mhubiri 5:10. Mimi nitakusomea, wewe andika tu. Apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili. Somo la Pastor Mng'ong'o la juzi alitajia matajiri wakubwa duniani, akataja yule wa kwanza kabisa, yule ambaye amempiku Bill Gates. Hata nao ukiwauliza hivi, vipi unataka nini? Anasema nataka ku maintain status. Hata siku moja pesa huwezi kushiba. Na kwa sababu nina wazee wangu wako humu ndani wananitazama, Na wengine wanaangalia kwa mbali. Ngoja niwape tu saikolojia ya kustaafu ilivyo rahisi namna hii. Ubongo uko hivi, ile pesa yako ya kustaafu ile, hata kama ni milioni 200, hata kama ni 500, ubongo wetu umeumbwa kwa namna ya ajabu sana. Ukishauambia ubongo nina pesa, unakuandalia matumizi automatic. Na ili ujue kwamba niliwaambia kwamba hiki tulichopewa ni super kuliko unavyofikiri. Mimi mwenyewe baada ya kukistadi tu kwa elimu yangu ndogo ya saikolojia, baada ya kukijua mpaka ninaogopa. Ndio maana shetani anakitaka sana hiki. Maana najua akikipata, shetani akipata kichwa chako basi. We jiulize maswali. Nani aliyegundua heroin kwamba inalewesha? Nani aliyejua habari ya bangi? Nani? Hii kichwa hiki achana nacho kabisa. Sasa juzi nikamwambia ukijua kutumia kanuni za asili za kawaida zitakusaidia kwenye maisha. Kanuni namba 1, chochote utakachopewa ukiambia akili yako ikusaidie matumizi unapata. Kwa mfano, nikakupa shilingi 20,000, nikakwambia kwa 20,000 hii hakikisha unafika Mwanza, utafika. Kwamba hakuna nyingine kabisa kabisa, ni 20,000, lakini lazima ikifika kesho saa 11 jioni uko Mwanza. Hii kitu hii inakutengenezea mazingira mpaka unafika. Ila siku tu ukiambia kwamba haitoshi, sasa unasema kwa hiyo tufanyeje? Iko hivi, ukipata pesa chap kwenye maisha yako, hizi kanuni 5 zitakusaidia namna ya kuitengenezea mazingira izae. Jiulize, hii pesa niifanyie nini? Haleluya. Anasema kama una shida ya kupenda fedha, hutakaa ushibe. Huwa pesa hushibi hata siku moja. Andika Mwanzo 1:26. Nataka tumwangalie mkubwa wetu aliyetutengeneza anatufundisha nini. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Na angalia, mtu anaumbwa wa mwisho kabisa. Kwa nini? Baada ya Mungu kuweka vitu vyake vyote ambavyo anahitaji viwekwe, mwisho akasema wa mwisho ambaye namtengeneza ni mtu. Namtengeneza kwa masharti yafuatayo, akavitawale hivi vitu. Sasa ili avitawale lazima kuna vitu nimwekee, lazima. Niliwaambieni jana hapa, Mungu kila alichokupatia alikupatia ili kitumike, na hajakosea. Hakuna kitu ambacho hajakupa, ila tu niwe hujaviona hivyo vitu. Iangalieni gari iko hapo nje, hiyo gari ina taa, sawa sawa. Ni kwa sababu aliyetengeneza alijua kuna usiku, sawa sawa. Hiyo gari ina tairi, aliyetengeneza alijua kwamba lazima imove. Hiyo gari ina injini, akajua vyuma vitasagana, akaamua kuweka oil ili viwe laini. Hakuna tatizo duniani ambalo halina majibu, ila ubongo wako ukiufunga ukisema hakuna majibu, na wenyewe wanakwambia your wish is my command, mapenzi yako ni amri yangu, na mimi nimefunga milango, hakuna majibu. Mungu akamuumba mtu. Mungu alijua kabisa anataka nini, awe mtawala. Ili awe mtawala nifanye kitu gani? Na wewe ujue ya kwamba kama hujajua unachokitaka kwenye maisha, hata ulichonacho utanyang'anywa. Jiasesi we mwenyewe unataka nini. Cha kwanza hicho. Namba 2, andika unachokitaka au malengo yako. Lazima uyaandike. Nitakwambia kwa nini ni muhimu kuandika. Ni muhimu kabisa kuandika malengo yako. Usiishi bila malengo, lakini andika malengo yako. Habakuki 2:2. Bwana akajibu akasema, iandike njozi hii ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Nitazame, naomba uniangalie. Maisha bila malengo ni sawa na kutembea ukiwa kipofu. Na kipofu naye msema hapa, siongelei kipofu sawa sawa. Una habari kwamba kuna vipofu wa macho haya, lakini wana macho ya ndani, na wana macho ya ndani kuliko hata wenye macho ya nje. Biblia inasema taa ya mwili ni hiyo. Ndio nilikuwa nataka, hata mimi zamani nilikuwa nasema hivyo kama wewe. Taa ya mwili ni jicho. Nenda kaangalie hilo andiko vizuri sana. Liko hili ni la ndani, sio haya. Kuna tofauti ya sight na vision, vitu viwili tofauti. Sasa sikiliza hii, andika kile ambacho unakihitaji. Baada ya kukitambua, fanya nini? Andika unataka nini. Hebu nikupe tu mfano haraka haraka. Kwa mfano, unaposema nataka pesa, pesa ili nini? Unakumbuka hiyo kitu eh? Unaposema nataka mahusiano yapi? Mazuri kiasi gani? Lazima uainishe. Hata wewe ambaye hujaoa na kuolewa, kaa chini, ainisha aina ya mwanamume au mwanamke unayemtaka. Andika kabisa kwenye notebook yako, awe hivi, awe na tabia hizi, awe na tabia hii, iwe hivi, andika. Anasema kwa sababu gani? Anasema ili aisomaye aisome kama maji. Mama Urio na kunukuu ametufundisha hapa yule bwana alienda kumposea Isaka, unakumbuka eh? Akaenda akamkuta Rebeka. Rebeka anafanya kitu gani? Sawa eh? Hey. Na kuamsha usingizini. Aliainisha aina ya msichana anayetafutwa. Sikia pointi ya pili ya kiroho ambayo sasa hivi Mungu akusaidie uweze kuielewa. Kuna malaika aliyemtangulia kwenye hilo zoezi, na yule binti alikuwa hajui kwamba anatafutwa. Yeye alifanya tu ukarimu kama tabia ya kwake. Ndipo utajua ya kwamba siku zote unapoingia kwenye mahusiano, nakupa tu mfano wa mahusiano, usitafute behavior wala habit, tafuta character. Turudi kwenye lugha ya kwetu hapa hapa. Shida ya Kiswahili katika hili ni kwamba character, behavior, habit vyote ni tabia.
Mwenendo, tabia na mazoea.
Aise wetu kupeleke BAKITA. Huyu jamaa yuko vizuri kwenye Kiswahili sana. Character ni tabia isiyobadilika ya kimaumbile. Mcheshi, mpole, mkali. Hizo ni character. Na nikuambie, mtu asije akudanganya, usije ukaona mtu mkali ukafikiri kwamba ni mbaya. Hiyo character inatakiwa kwenye kitu fulani.
Yes. Tende jambo fulani.
Habari ya mchana. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano yoyote, angalia character, kwa sababu ni kitu cha kudumu, ndio maumbile ya kwake, ndivyo alivyo. Behavior, una behave kutokana na mazingira. Kuna watu hapa samani kidogo, kuna watu hapa wamevaa nguo ndefu kabisa kimwili, ila kiroho wamevaa miniskirt, kwa sababu anajua anakwenda kanisani anavaa vizuri. Akitoka eneo la kanisa, huyo mtu mkute disco, huwezi kuamini ndio mwimbaji alikuwa anaimba pale mbele. Hiyo ni behavior. Aha. Character, huyu mtu tabia yake kanisani, tabia yake kule nje ni hiyo hiyo, haibadiliki. Ukimkuta na nguo yake ndefu kanisani, utamkuta nayo wapi? Habari ya kwako. Kuna wakaka wakitaka kuoa wanakuwa na behavior, yaani yuko na vitabu, Biblia safi kabisa, roho ya unabii, lesoni ana kiongozi cha mwalimu ana na ile ndogo, mpaka unajiuliza sasa si kubwa ina vyote humu ndani. Tageti yake kuna kasichana amekaona ni kakiroho. Akiingia kwenye jengo la kanisa anakaa kwanza kwenye kiti, Aombe maombi ya wapi? Na anakaa eneo ambalo yule dada atamuona. Kwa hiyo dada atasema, hey, kama kuna mtu anayefaa ni nani? Ingia naye ndani sasa mmalize habari. Na bahati mbaya nimechomekea tu hii. Bahati mbaya sana. Men are hunters by nature. Wanaume ni wawindaji kwa asili. Na huwa wakipata kitoweo wanakula. Akishiba hawindi tena. Ndio maana usikia malalamishi kwenye ndoa. Zile message sizioni tena. Alikuwa ananipetipeti siku hizi ni hunter. Mwindaji kashaangusha swala. Na haina maana aendelee hivyo. Natoa tu tahadhari ya kwamba wanaume nawakumbusha kwamba ulikuwa unawinda, winda tena. Lakini windia ndani.
Ya mipaka.
Haleluya. Hivyo ndivyo tulivyo. Sasa hakikisha unataka kitu gani, kiandike. Unataka mwanaume wa aina gani? Unataka mwanamke wa design gani? Unataka biashara gani? Na ili iweje? Andika, andika. Unapoandika, wanasaikolojia wanasema kwamba kile unachokiona katika maandishi mara kwa mara kinatunzwa katika subconscious yako, na kikitunzwa katika akili yako ya ndani kitakusukuma kukitendea kazi hapo baadaye. Kwenye Torati zamani ilikuwa ni hivyo. Mungu aliwaambia kabisa, andikeni amri hizi katika miimo ya nyumba zenu, ili wanapoingia tu cha kwanza anaona usiwe na miungu mingine, ina sinki, inaingia taratibu. Sikumbuki ni nani aliyeongea, mtanikumbusha kati ya presenters hapa mmojawapo. Si kila kitu kinatakiwa kuingia kwenye ubongo wako. Chunga sana. Sio kila kipindi cha TV ni cha kufanya nini? Cha kutazama. Sio kila kitabu ni cha kusoma. Kuna vingine ukiviona tu unasema sitaki kuingia hapa. Kuna vipindi vingine ukiviona tu vinaanza tu. Hata matangazo ya biashara, nikwambie, mimi siruhusu kila tangazo kuangalia. Kuna nikiliona tu kwenye TV shop, kwa sababu najua madhara yake. Hey, ni taaluma yangu, sikwambii story. Katika psychology kuna matawi kadhaa. Mojawapo ya matawi, kuna tawi maalum ambalo linahusika na kutengeneza picha za matangazo ya biashara ili kuulaghai ubongo wa mtazamaji. Wanalipwa hela kwa ajili ya kazi hiyo tu. Wanaita subliminal messages. Yaani wanalipwa kwa hiyo. Kwa hiyo ukiangalia tu hivi inavyomiminika ile Coca-Cola ile na sauti, alafu unasikia neno TQ yako. Wanajua kwamba sauti, maandishi ikiingia kwenye ubongo wako inaleta imagination. Unaanza kusikia kiu wakati huna kiu. Kwa hiyo ukipita tu kwenye duka hivi, ukiona ile rangi ya Pepsi, kwa sababu ipo kwenye subconscious, ubongo unaambiwa uliambiwa T. Naomba Coca hapo. Automatic. Haya, andika njozi zako. Namba 3, weka muda maalum wa kufikia ya malengo. Tatizo la kujua unachokitaka, hiyo sio issue. Umeandika ndiyo, lakini umejiwekea muda gani wa utekelezaji? Kwamba ifikapo muda fulani nitakuwa nimefanya A, B, C, D. Wako watu hapa wana idea nyingi lakini hawana muda maalum. Ukiwa na muda maalum utakuwa na nidhamu. Haleluya. Tulikuwa tunaongea na Pastor Mng'ong'o hapo nje jambo fulani wakati tunatembea. Nikamwambia unajua watu hawaelewi. Sioni dakika 5 empty. Yaani kwenye maisha yangu sina dakika 5 ambayo haina kazi. Kwa hiyo ukiona tumekaa hivi tunaongea, haina maana kwamba sina, yani nina muda ambao uko tu. Haupo. Ndio mimi sielewi mtu anayekuambia nimekuja tupige story. Tupige story. Kuna muda wa kupiga story kweli? Weka muda. Jiwekee kabisa kwamba ikifika mwezi fulani nitakuwa nimefanya ABCD. Kuna watu hapa wanapiga story za kulima mashamba hapa. Kuna watu wangu wanawapiga madongo sana hawa tuliokuwa nao kwenye hawa kutoka kule. Nikumbushe dada yangu. Ruaha, tuliongea sana hizi habari na hawa kule. Kuna walimaji wa matikiti, alo. Kuna walimaji wa matikiti wa kwenye karatasi.
Ni wazuri kwenye karatasi bwana, wanalima kwenye karatasi, wanavuna hapo hapo kwenye karatasi na faida ziko hapo, na ukiwaona utafurahia. Anakwambia eka moja ukiweka matikiti kadhaa inatoka, na ni kweli anachokuambia kabisa. Anamaliza mpaka sema utavuna kiasi kadhaa. Baada ya hapo, ishu ni hii, baada ya kuandika hapo, ingia kwenye vitendo, jipangie muda kwamba matikiti yanalimwa muda fulani, kwa hiyo mpaka ifikapo hapa nimepata shamba. Tuko sawa sawa? Baada ya ikifika hapa naandaa shamba. Jiwekee muda maalum kabisa. Ukijua thamani ya muda hutauchezea. Utaikuta kwenye video yangu nyingine nilisema hili ni uongo mkubwa kabisa ya kwamba siku ina masaa 24. Ni uongo mkubwa kabisa. Na hata hivi ninavyoongea kuna watu wasema unatuchanganya. Siku zote ukweli mpya ni mchungu, haueleweki haraka. Na hii masaa 24 walikuwekea makusudi ili system ikutawale. Maana ukiambia fanya kazi masaa 8 unasema oh, kidogo sana. Si yako 24. 24 toa 8 na baki ngapi? 16. Kwa unajisikia kwamba bado una nini? Una muda wa kutosha. Lakini uongo mkubwa kabisa. Masaa yako 12 kwa siku moja. Hayo yatumie kwa umakini sana. Niambie wewe uliyeajiriwa ambaye umeenda kazini kawaida ni saa ngapi? Haya, saa 1:30, saa 2. Unatoka kazini saa ngapi? Saa 10 au 11. Umetoka 11. Ule muda wa kutoka kazini kwenda nyumbani kwako umeuangalia ni muda gani? Kila mmoja ana muda wake. Ukifika nyumbani kuna kazi za nyumbani. Tuko sawa sawa eh? Uwekeweke mambo sawa pale. Niambie huu muda uliobakia una muda gani wa kutengeneza mambo yako wewe mwenyewe ili uweze kuendelea. Hatuna muda wa kuchezea kabisa. Hatuna muda wa kuchati. Haupo kupiga story tu. Habari za kwenu nasema nzuri. Hamjambo kabisa. Hatujambo. Mnaendeleaje huko? Hivi mmenisikiliza vizuri eh? Habari za huko. Hamjambo. Mnaendeleaje huko? Mnatunyima nini? Watoto hawajambo. Hey, Mungu atusaidie sana. Inabidi tuwe kama Elia. Elia alikuwa na mfanyakazi anaitwa Gehazi. Gehazi ilibidi adhibitiwe matumizi ya masaa. Ila tuna kashida fulani, nafikiri ni asili yetu eh. Huwa hatuingii kwenye pointi moja kwa moja, hata kwenye vikao. Tungeenda tu straight, tip tip tip. Ajenda 15, nusu saa mmemaliza. Ila tuna ile vipi? Siko mbali na mzungumzaji wa kwanza. Weka muda maalum. Muda utakujengea nidhamu. Kitabu cha Kutoka 20:9. Andika tu, mnaifahamu sana. Siku sitafanya, umewekewa muda maalum kabisa. Namba 4. Namba 4. Weka orodha ya kila kitu unachohitaji ili kufikia lengo. Weka orodha ya kila kitu unachohitaji ili kufikia lengo. Ukishaandika hiyo niangalie. Weka orodha ya kila kitu unachohitaji ili kufikia lengo. Nakupa mfano. Unahitaji kujenga nyumba. Lazima ukae chini uorodheshe kabla ya kujenga nyumba. Je, na kiwanja? Baada ya hapo nahitaji nini ili nitengeneze msingi? Kitu gani? Lazima uweke. Watu wengi ambao wanahofia kujenga nyumba na wanaahirisha kila wakati. Hajengi nyumba, anaishi nyumba ya kupanga siku zote, na amezaa watoto humo na anafikia mpaka wajukuu humo humo. Ukimuuliza kwa nini hujajenga nyumba, anakuambia sina pesa. Sio kweli, siamini hata siku moja. Ni kwa sababu tu hujachukua hizi hatua.
Ulipowaza habari ya kujenga nyumba, ulifikiria milioni 30 40. Pup, akili ikablow. Ukasema, hey, natoa wapi hizo? Ulishindwa kuelewa ya kwamba cha kwanza ni kiwanja. Kiwanja milioni 3. Jiwekee target milioni 3 ndani ya muda huu. Anza kuidadavua ile milioni 3. Natakiwa kuraise kiasi gani kila siku ili nifikie kila mwezi. Ukipata kiwanja, tulia hapo kwanza. Usitishiwe na watu ambao wana majumba yao wamechukua mikopo. Nenda hatua kwa nini? Anza kufikiria sasa, nataka nijenge msingi. Nataka msingi gani? Nitaanza na kitu gani? Kuna mmoja nilimhimiza kweli kweli juzi Dodoma tu hapo, akaniambia, hey, mchungaji nakushukuru kwa kweli sasa hivi. Ehe, nilimwambia bwana, una kiwanja peleka mawe au tofali, inategemea na mazingira. Peleka hata kama ni matofali ya shilingi 20,000, peleka, yatakumotivate kuongeza mengine. Maana kuna saa ukipita hapo utasikia aibu. Maana kuna watu watasema tu, hey, kuna mtu hapa ameweka vitofali viko hapa. Itakusaidia. Weka malengo, hakikisha kila unachokihitaji unafanya nini, unaorodhesha, kiandike pale. Sikia mfano: vitu, watu, elimu, muda, vyote ni vitu unaovihitaji. Haleluya. Mhubiri 3 fungu la kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa usitafute kufanikiwa usiku mmoja, kila kitu kiko hapa. Hapana, nenda hatua. Kwa nini? Kwa hatua. Ngoja nisemee tu ya kwangu, itakusaidia nayo kukuamsha usingizini. Wakati tunaanza Mahubiri TV, sikuanza na kamera, nilianza na simu. Nilikuwa naweka tu simu hapo mbele na hubiri. Lakini wakati huo mahiro wangu, mashujaa wangu kwenye media ambao nilikuwa nawapenda, walikuwa wanamiliki makamera makubwa, mastudio makubwa. Nilikuwa nawaangalia na tamani ambacho wanakifanya, lakini narudi nasema, hey, nina cha kwangu, lazima nianze na nikithamini. Samsung yangu nilikuwa naithamini. Ndogo kabisa. Anza na vitu vya kawaida, kila kitu kina muda wake. Hii habari ya kukimbilia mafanikio kabla ya wakati ndio anawatuma vijana kuabudu shetani. Hey. Na akigundua unataka hilo tu. Kuna moja message ninayo hapa amenitumia, sema jiunge na Freemason ili uweze kufanikiwa hivi na hivi na hivi. Nikamjibu, nikamwambia nimefanikiwa mpaka nimepitiliza. Una haja ya kumpigia shetani ili ufanikiwe, mpigie magoti? Una sababu? Kubali vitu viende hatua. Kwa nini? Kwa hatua. Hata Waisraeli kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kutoka Misri kwenda Kanaani ndani ya siku 7, lakini walipita safari ya miaka 40. Mungu ana makusudi. Andika Mhubiri 3:5. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Tuko sawa sawa? Niangalie. Kuna wengine huwezi kufanikiwa kwa sababu kila wakati unataka ukumbatie. Kuna saa inabidi vitu uachilie viende. Haleluya. Na tuliambiwa na huyu ndugu yangu hapa amenukuu, mjilinde na choyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Sasa na dakika nafikiri 5 au 8 zimebakia. Haya. Kuna kanuni moja ambayo natamani uijue, inaitwa 80-20 theory. Iandike tu kanuni ya 80-20. 80-20. 80/20. Alafu nitakwambia kanuni nyingine tena ya 20-80. Tuanze kwanza na hii. Sikiliza, 80-20. 80% ya matokeo yako yanatokana na 20% ya shughuli zako au jitihada zako. Nataka nidadavue kidogo. Jinsi unavyotenda mambo itatuambia kwamba utafanikiwaje huko mbele. Kwa uchunga utendaji wako sasa hivi, usifanye mambo kizembe. Vijana wa kisasa na watazama, nasema kama kuna kizazi kilicho na bahati kubwa ni ninyi. Kila taarifa ipo waziwazi leo. Huna haja ya kwenda library ukasome. Ingia tu YouTube. Unaingia YouTube kuangalia mziki. Mziki umekusaidia kitu gani?
Yaani kuna saa unasikia kuumia moyoni. YouTube ukiingia ina kila kitu unachokitaka. Yaani sasa hivi tu ingia sema hivi, namna ya kupika mkate ipo. Ni bando lako tu. Huna haja ya kwenda VETA. Yaani YouTube ilivyo ya ajabu. Hata ukitaka kutengeneza pombe, ndio maana nakwambia ina kila kitu. Ukiamua kutengeneza mabomu, ukaamua kutengeneza incubator ya kutumia taa ya chemli, imo. Sasa unanunua bando, unachoangalia hapo ndani ni muziki. Muziki wenyewe unaoangalia, angalieni muziki asilimia 99.9 mapenzi. Mapenzi yenyewe yasikilize wanavyoyasimulia kwenye muziki ni ya matatizo. Umeniacha na kovu moyoni, moyo unauma. Haya, sikiliza kanuni ya 20-80 inasema hivi: 20% ya muda unaotumia kupanga na kupangilia mipango yako itatoa 80% ya juhudi na muda unaohitajika kufikia malengo. Kwa kuwa makini. Ndio maana nikasema hatuna muda wa kupiga story, haupo. Kwa hiyo nikwambie hii kanuni huenda itakusaidia na wewe uichukue. Mimi sitoki kitandani ile chap, kwa sababu achana na maombi ya familia ya pamoja, natia moyo sana hayo, lakini hakuna maombi ambayo kwangu yana nguvu na ambayo nyumbani kwangu napigia kelele kwa kila mtu kama maombi binafsi.
Amina.
Kabisa. Hata vile vijamaa vyangu vina kesi, vinaniletea kesi asubuhi. Baba, leo wakati tunaomba huyu amefanya hivi. Vyenyewe sio hoja ya kwambia njoni muombe. Vyenyewe vikiamka vinajua hiyo. Kwa pale kitandani pale lazima uombe mwenyewe pale pale. Sasa baada ya maombi siondoki pale mpaka niingize kitu kipya. Yaani mimi nikishika simu yangu hivi nikiingia, siendi kuangalia Instagram wamesema nini. Naangalia hivi leo kuna kitu gani naamka nacho kipya hapa. Kiingie tu. Silali bila kuingiza kitu kipya. Zamani nilikuwa nimedanganywa na theory za zamani ya kwamba eti ubongo unajaa. Nilikuja kugundua wakati nasoma counseling psychology, wataalamu wanasema ubongo haujai, ila wewe ndiye unayejidai umejaa. Haujai. Wewe viweke tu vitakaa. Pastor Chiragi, nilikuja kushangaa wana saikolojia wanachoeleza, wanasema hii habari ya kuhamisha vitu kwenye iCloud. Wanasema hawa wanasayansi wote wa simu za mkononi waliiga kwa Mungu, kwa sababu wanasayansi wa sasa hivi wamegundua kwamba ubongo una tabia ya ku-offload. Wanasema ukiweka vitu, kumbe na wenyewe unatunza kwenye iCloud ya kwake. Sijui unanielewa? Haya, msaidieni wakati tunaendelea sisi huku. Sikiliza. Wao waendelee kumsaidia, wewe sikiliza. Iko hivi kwa haraka haraka hapa. Ukiwa na wazo lolote, lolote lile likakaa hapa kwenye ubongo hapa, usipolifanyia kazi linatunzwa hewani. Haya, ngoja wamalize ndio tuongee, maana watu akili imeenda huko. Hey, sikiliza sasa hapa. Ukiwa na idea yoyote ikiwa wapi kwenye ubongo wako, usipoifanyia kazi, ubongo unaipeleka kwenye iCloud. Ikitolewa tu, kuna mtu mwingine mwenzako atalipiki hilo wazo wirelessly, na utashangaa alifanyia kazi. Hujanielewa. Hujawahi kupata picha fulani mtandaoni ukawaza kuiposti, ukachelewa, ukaona kuna mwingine ameposti. Ndio hiyo sasa. Kwa hiyo weka vitu, weka vitu, weka vitu vifanyie kazi. Mwisho, muda wangu umeisha. Sikia hii namba 5. Weka katika vitendo. Acha story. Weka katika vitendo. Andika mafungu haya. Yakobo 1:22. Yakobo 1:22. Andika Yakobo 2:20.
Ninasoma. Lakini iweni watendaji wa neno, haleluya, wala si wasikiaji, hali mkijidanganya nafsi zenu. Yakobo 2:20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Unaamini lakini hufanyi vitendo. Sasa kwa vile nahitimisha hii, kusaidie, nisikilize. Mpango wako mkubwa utakaouweka ukate katika vipande vidogo vidogo. Una mpango wa miaka 5, ukate mwaka mmoja mmoja. Ule wa mwaka mmoja mmoja ukate vipande vya mwezi mwezi. Ule wa mwezi kata vipande vya wiki wiki, wiki wiki, siku siku. Hii itakufanya uwe busy, hutakuwa na muda wa kuchezea. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawa jamaa unaowaona tunafanya nao Mahubiri TV wanajua vizuri hii. Vifaa ambavyo unaona tumenunua hapa, hatujanunua usiku mmoja. Tumeweka target. Lengo letu ni kwamba ndani ya miaka 3 tuwe na kamera 4. Sawa? Tunazishusha kamera 2 kwa mwaka fulani, kamera 1. Kama ni hivi tunaishusha kwa mwezi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila mwezi tuna save kiasi fulani cha fedha ili kufikia kamera 1 kwa mwaka. Umeshanielewa sasa? Kwa hiyo tunahakikisha piga ua mwezi ukikata, tuna target ya kwamba hapa $100 isiguswe. Hii ni kwa ajili ya kununua kamera, inakaa pembeni. Ikitokea tumepata ziada, inatusaidia kusevu kwa mwezi ujao. Usile kila kitu. Hiyo ni tabia ya panya. Weka akiba. Kuna vibubu, weka kibubu chako. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu alituambia hapa, kiukweli kuweka benki, tunaweka tu benki kwa sababu ya usalama, tuko sawa sawa eh? Lakini kama ingeliwezekana ilitakiwa utunze wewe mwenyewe. Sasa mimi nakupa siri ya haraka haraka, muda wangu umeisha. Kama kuna sehemu ya kuwekeza pesa zako ambazo huna mpango wa kuzitumia miaka 3-4 ijayo, una milioni 20 huna mpango wa kutumia, usiweke benki. Nunua ardhi halali. Umenielewa eh? Ardhi inayonunua milioni 5 sasa hivi, baada ya miaka 3 ni milioni 10, 20. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neema yako. Tusaidie tukayafanyie kazi haya, na faida ikipatikana iwe ni kwa ajili ya ufalme wako. Tuondolee ubinafsi, tupe moyo wa ibada, tupe moyo wa kukuthamini wewe kuliko mali, tupe moyo wa kuthamini wengine kuliko pesa. Na kusihi sana kila mmoja ukawe naye. Kipindi kinachofuata, neema yako iwe nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.